Ukiwaambia watu wengine wanakasirika. Unatoka fi sabilillah miezi miwili, unaacha 8,000 kwa mkeo, ala ataleta we. Amiri anatakiwa amrudishe, rudi nyumbani. Tutatoka fi sabilillah miezi miwili, ulichokiacha nyumbani kitoshe. Nani unamwachia? Ala. Ala. Utakuja kukuta mimba nyumbani. Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora ambaye yuko mstari wa mbele kujali familia yake. Huyo ndio mtu bora sana, anajali nini? Alafu akawaambia wa ana khairukum li ahli, mimi ndio nambari 1, nimewazidi nyote katika kujali familia yangu. Kama huna jambo mbali, wewe hauna, lakini sio ufanye makusudi. Mungu kakupa mtihani, hauna basi hauna, lakini sio makusudi. Naenda ziarani Kilwa, nitarudi baada ya siku tatu, naacha 5,000. Wewe rudi, shuka kwenye gari, kaa nyumbani huko. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum. Hakuna la darwashata fil Islam, hakuna udarueshi katika Uislamu. Kila mtu anatakiwa afanye mwenyewe. Innahu, watu wa mantiki wanasema innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakuna linalojifanya lenyewe, kila kitu kinafanywa. Usione hiyo kanzu uliyovaa imetokea tu ikawa kanzu, kuna watu wameitengeneza ndio ikatokea kuwa nini. Na hiyo kofia uliyovaa sio yani imeibuka tu kofia, kuna watu wameitengeneza imekuwa nini. Wala tansa nasibaka na dunia yako mjomba, na dunia. Sasa walimu wa madrasa wakiangalia dunia kukaza, wazazi lipeni ada za watoto madrasa, mnakasirika. Sasa idhaa inakaa kwenye sufuria. Haki yao walimu wameielewa aya, wala tansa nasibaka, acha uordinari, watoto wako wasome bure tu, utoi ada. We nani? Lipa ada. Yanakukuta baba. Hakuna habari hiyo, Uislamu huo haupo. Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu. Unaona mimi navaa miwani hapa nipate kusoma. Wewe unafikiri imeshuka mbinguni miwani? Kuna watu wametuliza akili, wametengeneza miwani ili wapate hela. Watu walitumia akili zao, wala tansa nasibaka minad dunia, mpaka wakaamua kufuga mbu ili wamsome mbu. Usione Mungu kamtaja mbu kizembezembe ndani ya Qur'ani. Mbu laha shuunun, mbu ana mambo. Watu walitajirika kupitia mbu. Ndio maana umeona kitu chochote ukiona kimetajwa ndani ya Qur'ani, basi ujue kitu hicho kina utukufu au ni ishara ya utukufu au kilipinga utukufu. Ndio maana kinatajwa katika Qur'ani. Hakiwezi kitu kikatajwa kwa jina lake. Na mbu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Watu nywele zinatoka, maprofesa wao wanamjadili nani? Wengine wanamjadili Sayyiduna Nyuki, mpaka sura ikaitwa Suratun Nahli, surati nyuki. Huko kuna sura inaitwa Surati Nisa, surati mademu. Asa unaona mwanamke kiumbe wa kawaida tu, mpaka sura nzima ikaitwa surati wanawake. Muangalie huyo mwanamke ana nini huyo? Kuna jambo hapo. Ndio. Hakuna sura tu rijali. Fedhuli moja hivi. Sura hamna hiyo katika Qurani. Katajwa mpaka ngedere. Mkono mmoja kwenye mti anatinga, mkono mmoja anadodo anakula. Msome pale. Katajwa ngamia, anakunywa maji leo, mengine anayapeleka, mengine anaweka pembeni. Ndani ya tumbo lake kuna benki, anakunywa kidogo kidogo umo kwa umo. Ngamia. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Msome ngamia. Hajatajwa panya pamoja na miujiza yake, panya hajatajwa.
Anang'ata huku anapuliza, yani panya ana uwezo huu, ana fani kubwa. Huku anang'ata huku anapuliza wakati mmoja. Jaribu wewe, huku unatafuna huku unapuliza kwa pua. Panya anatafuna hapa, pua anapuliza. Wewe unalala unasikia raha baridi. Sayyiduna Faara, katajwa nyoka, kiumbe ambaye anatembea hana mguu hata mmoja. Jongoa na miguu 400, ukikatika mmoja hatembei. Jongoa na miguu 400, mmoja tu ukimchukue jongoo kata mmoja pale afiki. Lakini nyoka hana hata mguu mmoja na anatembea. Lakini sio hilo tu, wa ahsin, fanya vizuri, kwa maana watasaddaq ila nasi wa ahsin. Mungu sikakupa, wa ahsin, saidia na wenzio. Watasaddaq ila nasi, wajali wenzio, waangalie. Pamoja na wakati wa leo ukimsaidia mtu basi jua ndio sababu ya kutukanwa. Hela zinamuasha. Kanita mwenyewe kaenda kunipa hela, hela zinamuasha namna hizi zinamtekenya. Watu wengine siwajui, yani wanakuona we fala. Yani ukimsaidia basi ujue kashakutukana wewe. Mijitu wa siku hizi unatakiwa useme sina. Anakuja baba anataka kufa, kalaza Muhimbili, pole sana, kapambane, Mungu atajalia atapona, eh? Ndio watu wa leo. Ukimsaidia tu umewipwa. Lakini wale watu walimwambia Karun, wa ahsin, wafanyie wenzako mazuri, wasaidie wenzio kama ahsana Allahu ilaik, kama ambavyo Mungu alikupa wewe basi wape na wenzio. Tunarudi kule kule, walaqad sarrafna fil qur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana linsanu akthara shay'in. Haya watu wanayasikia, lakini ngenga imezidi. Unamwambia leo, kesho anafanya hayo hayo. Wewe mwite mtu tu, mwambie bwana wewe, leo nimebarikiwa na 10,000 futari. Kajitahidi, ananyamaza leo, kesho anasema jana aliniita mimi mtu wake. Mwingine anatamba, sio kwa ubaya, aonekane ana ukaribu na mzee Ali, kanita. Wewe kasha kukuita yule? Kanita kanipa hela, na pengine anataja kuliko uliyosema. Kanipa 200,000, kumbe umempa 10,000. Mungu ana haki maelezo ya wale watu kwa sababu kayapenda. Waliomwambia Karun wa ahsin, saidia na wenzio, waangalie wenzio. Mungu kakupa wewe kama ahsana Allahu jinasu ishtiqaqi, ahsin kama ahsana, huku amri huku madhi, jinasu ishtiqaqi, watu wa balagha. Kama Mungu alivyokupa wewe, basi na wewe waangalie walio chini yako. Mtu mmoja alisema, musiseme tu kaeni na watu vizuri, na watu waambieni wakae na sisi vizuri. Alisemaje? Usiseme kwamba kaeni na watu vizuri, na watu muwaambie wakae na sisi vizuri. Ikiwa waahsin wanaambiwa wenye mali wapeni na wenzenu kama ahsana Allahu ilaik, kama ambavyo Allah alivyokupa, basi na wewe kuwa muungwana ukipewa. Nyoyo za waungwana kazieleza Bwana Mtume Muhammad, jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa katika mfumo wa kumpenda yule ambaye anayemfanyia nini? Wema. Huo ni moyo wa mtu mzuri. Ukifanyiwa jema na wewe onesha kujali na kupenda, yule atafilisika tu. Kile kiduka kile, yani ukienda tu ukisema nataka kukopa tu anakukopesha, nipimie kilo 2 nitalipa inshallah, alafu anakucheka, oya na wewe nenda, mimi nimepata pale. Unapima, kumbe umemuonesha kujali, unampimia alete kama alivyosema. Wao wanaenda kuambizana waje kuchukua ili duka lifilisike. Wa ahsin, yeye atoe na wewe fanya wema. Sio, inaeleweka? Na ndiyo maana wakati mwingine fitna zinazidi kwa Kwa sababu watu nidhamu hawazijui. Wewe ukiitwa ukapewa futari, usipige kelele, kwa sababu inawezekana kuna mwenzio hajapata. Unamtengenezea aliyekupa matatizo. Kwa sababu kuna mwingine subira hana, ujue. Watu wanasema hapa kwa Mziwanda imekuja futari kutoka kwa Mama Samia. Alafu anawapa jirani zake tu, si wala hatugei. Wewe kakwambia nani? Alafu mtu anasema hivyo kafunga ujue. Wewe umesikia wapi? Binadamu hawa. Pengine yeye kaitwa kapewa na hajui imetoka wapi. Sasa hii wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wewe uliye nacho kumbuka kuwapa wenzio, na wewe unayepewa kumbuka kuwa msiri basi, kumbuka kuwa mwema basi. Wala tabghi alfasada fil ardi, ila ile jinasi. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Usieneze ufisadi katika ardhi wa namna yoyote, usieneze ufisadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi nani? Tunafunga hii ya 8, muda umekwenda.